Wakazi 12 wa Sumbawanga mkoani Rukwa wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 50 yakiwemo kujipatia shilingi milioni 9.2 kwa njia ya udanganyifu maarufu tuma pesa kwa namba hii, kutakatisha fedha na kutuma ujumbe kwa watu mbalimbali wakiwashawishi kuwa wao ni waganga wa kienyeji na wanaweza kutibu magonjwa ya kifafa, uzazi, mapenzi, nguvu za kiume na kufanya zindiko. Washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Jumatano Juni 5 mwaka 2024 na kusomewa kesi ya kuhujumu uchumi namba 15200 ya mwaka 2024 na mawakili wawili wa serikali ambao ni Erick Kamala, Aaron Titus mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Romuli Mbuya. Washtakiwa hao ni Pius Mahali mwenye umri wa miaka 29, Best Sinyangwe mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni dereva bodaboda, Andrea Kipeta mwenye umri wa miaka 31, Lusekelo Jimmy mwenye umri wa miaka 32, Michael Kanyegele mwenye umri wa miaka 28 na Lucas Mpanduzi mwenye umri wa miaka 19. Wengine ni Steven Selemani mwenye umri wa miaka 18, Emanuel Kawimbe umri wa miaka 30, Alvin Mbingi umri wa miaka 30, Charles Kachoma umri wa miaka 20 maarufu kama Kachoma, Fabian Mwananyali mwenye umri wa miaka 18 na dereva bodaboda Alex Tung'ombe mwenye umri wa miaka 27. Kati ya mashtaka 50 yanayokabili washtakiwa hao, mashtaka 19 ni ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, 17 ni ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, 12 ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi zenye ushawishi wa kujifanya wao ni waganga wa jadi, shtaka moja la kutakatisha fedha na lingine la kuongoza genge la uhalifu. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka yao kutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya kuhujumu uchumi isipokuwa kwa kibali maalumu. Hakimu Mbuya ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 27 mwaka 2024 itakapotajwa, na washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na shtaka la kutakatisha fedha linalowakabili halina dhamana kwa mujibu wa sheria.